Bwana Yesu asifiwe. Leo ni asubuhi njema, Mungu amenijalia kuwa hai, kuwa mzima, kuwa katika nyumba lake. Huwa sichukulia kama ni kawaida, inachukua mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuwa hai, kulala, kuamka, inachukua mkono wa Mungu. Usione ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengi tulilala na wao lakini hakuona uso wa leo, uso wa nchi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewachukua akaenda akawapeleka kule anapeleka wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuna sababu, Mungu, kuna sababu yale Mungu ametuweka tuwe hai, ametuacha tuwe hai. Kwa hivyo jione Mungu ana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu ya kukuacha uwe hai. Kwa hivyo usione ni kawaida. Mwambie mwenzako sio kawaida. Mungu ana sababu ya kutuweka hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome maandiko alafu tuombe. Tunaenda Mwanzo, mahala mambo yalianzia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda Mwanzo. Tunaenda katika kitabu cha Mwanzo 1. Mwanzo 1 mstari wa 28. Tuanzie mstari wa 24. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufungwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Hiyo ni Mungu sasa anatamka, ni maneno ya Mungu tu anatamka, mambo yanafanyika. Mstari 25. Mungu akaumba aina zote za wanyama wa pori, wanyama wote wa porini na wa kufungwa na viumbe vyote vitambaavyo juu ya nchi. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke alimuumba. Mstari wa 28. Mungu akambariki, akaubariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na muimiliki. Ile mstari nilikuwa nataka hiyo, weka alama kuimiliki. Kwa Biblia nyingine inasema kutiisha. Kwa Kiswahili nyingine inasema kutiisha. Kwa Kisungu ni subdue, kusubdue. Kwa Kisungu inasema hivyo, kuimiliki. Mkaitawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Vitu vitakuwa ndiyo chakula, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa Asubuhi siku ya sita. Baba na Mungu wetu ishie milele, sema ni asante. Ni wakati ambao umefika wa kumega katika meza lako Mungu wetu ishie milele. Nabarikisha huu wakati na takazisha huu wakati na damu ya mwana Kristo, nikifunika neno iliyo mbele yetu mikononi mwako, twenda kumega pamoja, ukatuonekanie nalo, ikafanye manufaa maishani mwetu, ikabadilishe nia zetu, ikabadilishe mawazo yetu, ikabadilishe mawazo yetu, ikabadilishe maisha yetu kama wanao, katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea na utukufu, na ni katika jina la Yesu na kuamini. Mwanzoni Mungu aliumba. Ni mahala ambao Mungu alianza kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa na mpango mwema maishani ya kila kiumbe, kiwe ni ndege, kiwe ni mnyama, kiwe ni mwanadamu, kiwe ni nini, hata mmea. Alitaja vitu vyote. Akataja mimea, akataja ndege wa angani, akataja kila aina na samaki wa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaona hizi vitu vyote hazina mtawala, hata nchi ilikuwa haina mtawala. Akasema na tumuumbe binadamu na mfano wetu, ili amiliki na atawale hizi vitu vyote alizoumba yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu aliona mpaka kuwe na mtu wa kutawala ili maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na mtu wa kumiliki ili mambo yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tukapewa uwezo. Tukaambiwa, tukapewa kila kitu tukule. Kila mnyama ambao anastahili kuliwa tuule, tunda, mimea yote ambayo inastahili kutumia tutumie. Bwana Yesu asifiwe. Tukapewa nguvu na uwezo wa ajabu na Mungu na kutiisha hali. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinanifurahisha katika mstari ni mstari wa 28 inasema na tumiliki, lakini Kiswahili kingine inasema na tutiishe, tusabudiu. Yaani kila jambo unataka ifanyike unafanya. Unalima shamba, unaitiisha inazaa mimea. Tuko pamoja? Unatiisha nchi mchanga, unapanda mti, unamea na unavuna matunda yake. Unakula avocado, unakula maembe kwa sababu umetiisha hiyo nchi, hiyo mchanga ni wewe umetiisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwafikiri muone hiyo nguvu ni za kawaida? Hiyo binadamu wa kawaida anaona hizo ni nguvu za kawaida, lakini sio za kawaida. Ni uwezo tuliopewa na Mungu. Ukisema nifanye hivi, jambo hivi, jambo hili, ukianza hiyo jambo inafaulu. Na shetani akaona, oh, mmepewa hizo nguvu zote, huo uwezo wote mmepewa. Shetani akapanga njama. Akasema nyinyi matunda mnaofurahia hamtafurahia tena. Bwana Yesu asifiwe. Akaona wivu. Shetani akaona wivu. Kwa sababu ameona tumepewa uwezo wa ajabu na Mungu. Akaona wivu. Mmepewa uwezo wa kutiisha hali, hata hali zikiwa vipi. Hapana, hapana. Akaja akaingia kwa wanadamu, wale wa kwanza kina Adamu na Eva, akawadanganya. Uwepo wa Mungu ukatoka kwao. Bwana Yesu akatenda dhambi. Watu wanajua hiyo hadithi sana. Wakatenda dhambi mbele za Mungu. Uwepo wa Mungu ukatoka. Zile nguvu zikatoka. Zile nguvu na mamlaka na uwezo ambao tulikuwa tumepewa tukapokonywa. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi inafanya tupokonywe uwezo na mamlaka tuliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kukakaa hivyo muda mwingi. Kukakaa muda. Na Mungu akiwa pale mbinguni wakiwa watatu wakaulizana tufanye nini? Binadamu anaumia, hatukumuumba kwa makusudi atezeke ama onewe. Hatukumuumba kwa makusudi awe mbali na sisi. Hatukumuumba awe vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini? Wakakaa kwenye kikao. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe sadaka ya kwanza ilitolewa wapi? Mungu alipowakuta wakiwa uchi, Wale walipofanya dhambi walitoka katika uwepo wa Mungu, wakatoka wakajificha Mungu katika shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ule ushirika, bado Mungu alikuwa anataka ule ushirika udumu. Akachukua mnyama akachinja, akawatengenezea nguo ya ngozi wafunike ule uchi. Mungu akatoa sadaka, akachinja mnyama, tuko pamoja, ili awafunike uchi na ile ngozi. Kwa hivyo unapotenda dhambi unakuwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa uchi mbele za Mungu, mbele za macho ya Mungu. Unapotenda dhambi unakuwa uchi. Turudi hapo nyuma kidogo. Biblia inasema Shetani alipokuja, ni hapo mbele. Shetani alipokuja akawadanganya, walipotenda dhambi, mwishowe walijikuta wako uchi na wakajificha Mungu. Mungu hawezi fichika kweli? Mungu hawezi fichika kwa sababu macho yake yako kila mahali. Kila mahali. Na Mungu kawaida yake alikuwa anawatembelea mchana. Jua ikitulia anakuja, anakuwa na ushirika na wao. Anakuwa na ushirika na wao. Mnaendelea vizuri. Anaongea vizuri na Adamu. Wakaongea, lakini siku hiyo ikawa ni siku tofauti. Walisikia uwepo wa Mungu akija, lakini wakajificha. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa uchi. Kwa sababu hiyo dhambi ya kutotii. Walipoambiwa msile mti fulani, wakala. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa sasa wako uchi, wakaulizwa na Mungu, Adamu uko wapi? Aliitwa na Mungu, Adamu uko wapi? Akasema, mimi ni uchi. Nani alikwambia uko uchi? Wajua nani? Mungu akamuuliza, nani alikuwa? Hiyo ni mawazo yangu. Nani alimwambia uko uchi? Wenyewe wakajikuta wako uchi. Lakini walikuwa wakati wote walikuwa uchi. Lakini walikuwa macho yao yafanye nini? Alikuwa bado hayajafunguliwa. Mimi sisi ni uchi. Nani alikwambia mko uchi? Kwani mlikula ile tunda? Lawama ikaanza. Ni yule mwanamke. Mwanamke ni ile nyoka. Nyoka, laana ikaanza. Laana ilipoanza ilianza kwa nyoka, ikaja kwa Adamu, ikaja kwa Adamu, ikaja kwa Eva. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mkasome hiyo kitabu vizuri, kwa sababu hiyo iko na hadithi nzuri ukifuatilizia. Lakini ikawa sasa uwepo wa Mungu ulikuwa umetoka juu yao wazazi wetu Adamu na Eva. Wakawa sasa wameanza maisha mengine. Shetani akachukua nafasi ya kuwanyanyasa na kuwatumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kama sisi wanadamu, unapotoka katika uwepo wa Mungu kupitia kwa dhambi, shetani anakuonea, anakuletea mambo ambayo ni mazito, kwa sababu umempa nafasi ya penye katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaulizana, tufanye nini? Hali mahala ambayo imefika binadamu ana nyingine. Wakaongea wao watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tufanye nini? Turudishe binadamu katika nguvu zake na uwezo wake. Wakasema tumtume Yesu mwana na mfano wa binadamu ili ashuke, kwa sababu ya ile laana nilimlaani binadamu, akafe msalabani ili ushirika wa binadamu na sisi urudi kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Adamu huyo Mungu amesahau. Lakini sasa Mungu bado wanawaza vile wanarudisha ushirika wa binadamu na Mungu. Lakini wanadamu walikuwa hawajui ama kuna mambo yanaendelea upande ule mwingine wa mbinguni. Mwana akakubali yeye ashuke. Ilipotimia wakati wa utimilifu, Bwana alikubali kuacha enzi, kushuka chini, kuja kutukomboa sisi. Ilipotimia wakati wa utimilifu, Bali kuacha enzi, kushuka chini, kuja kutukomboa sisi. Mtazame msalabani, ni mateso aliyapata, ni huzuni kwa kifo chake dhambi zetu zilimweka mtini. Mtazame msalabani, ni mateso aliyapata, ni huzuni kwa kifo chake dhambi zetu zilimuweka mtini. Dhambi zetu akazichukua kaenda nazo pale Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akashuka akazaliwa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aregeshe ule uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko msalabani. Sasa pale msalabani alitamka neno moja, yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Yamekwisha mambo mengi pale msalabani. Pale msalabani tulipewa sasa mamlaka yetu. Baada ya sisi kama wanadamu kumrudia Mungu kupitia wokovu, unapomkiri Yesu Mwokozi kama Mwokozi wa maisha yako, unaregeshewa yale mamlaka. Zile nguvu unaregeshewa. Zile nguvu za kitambo zilikuwa katika shamba la Edeni, unaregeshewa binafsi. Sasa hakuna kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Unaregeshewa kupitia wapi? Kupitia kwa lile jina la Yesu. Jina la Yesu lina uwezo, ndio jina tuliopewa ya kutiisha mambo. Ukiwa mgonjwa unaliita lile jina, mtu anapona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mzigo ambao shetani amekutwisha, unaliita lile jina, unapumzishwa mizigo shetani alizokutwisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema naacha Yesu afe msalabani ili wokovu kupitia kwa damu lake na mamlaka tupewe kupitia kwa lile jina. Tuwe tunatiisha hali zetu kupitia kwa lile jina. Mapepo yanakimbia kupitia kwa lile jina. Tuko pamoja? Kama hali zako ziko vipi, ukiliita lile jina, jina lilo linafanya mambo. Tuko pamoja? Ni lilo jina tu peke yake, hatujapewa jina lingine. Hatujapewa nguvu za kutiisha hali yoyote, ila ni kupitia kwa lilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, haleluya, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Ni jina la pekee. Na kama hujaokoka, una uwezo wa kutumia lilo jina la. Hiyo ndio option ambayo tuko nayo. Kuokoka, unapewa uwezo wa kuchukua lilo jina na kulitumia. Kwa sababu ukiokoka unapewa Roho Mtakatifu, anakufundisha jinsi ya kutumia lilo jina na anakuelekeza jinsi ya kutumia lilo jina. Kutiisha tunarudishiwa kupitia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudishiwa katika shamba la Edeni, ufurahie matunda kupitia kwa lilo jina. Kama uko kwa hali fulani, ukiliita lilo jina, ni jina la wokovu, ni jina la ukombozi, ni jina inatupigania, ni jina inatuponya, ni jina inatuongoza, ni jina inatuelekeza. Tuko pamoja? Ni jina la pekee. Hakuna jina limeinuliwa lingine katika ulimwengu huu tunaoishi, hata mbinguni, isipokuwa la Yesu. Ndio tunalolitumia kwa kutiisha hali nyakati hizi tuliopo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mkristo hauna hujui jinsi la kutumia hilo jina, tuko taabuni, tuko katika shida, kwa sababu hatuna pengine pa kukimbia, hatuna jina lingine la kuliita isipokuwa la Yesu pekee. Ndio inatufaa, inatupa nguvu na mamlaka ya kutiisha hali zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Nina ushuhuda kwa watu wengi ambao waliliita lilo jina, wokovu ukapatikana, uzima ukapatikana, uhai ukapatikana, ukombozi ukapatikana. Yesu! Kumbuka Bartimayo alikuwa kipofu. Nakumbuka Bartimayo mwana Timeo alizuiwa tu, na yeye ni kipofu tu, alikuwa amesikia nguvu zake na uwezo wa Mungu, na akasikia mambo yale Yesu anafanya, na akaita, akawa anafuata tu, alikuwa aoni, na akaenda akakaa mahali, akasikia anapita njia fulani, sio alipelekwa na watu wa kwao. Alipokuwa anapita, Yesu anapita, akasikia umati mkubwa wa watu unapita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akamwita Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi, hilo hiyo jina tu lile Bartimayo aliliita ni ile ambayo tumepewa mpaka wa leo. Bartimayo, Bartimayo akainua sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wewe nyamaza. Watu wewe nyamaza, napiga kelele. Kwani Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Ni rehemu. Hiyo Yesu tu anaenda, lakini anasikia, lakini anataka asikie vile anafuatilizia imani yake kwa kulimuita. Alimuita mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamuita mara ngapi? Wewe unamuita mara ngapi? Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akasimama. Mleteni. Wale watu walikuwa wanasema, wewe unapiga makelele. Yeye anamwambia, wewe unaitwa, anakuita Yesu. Kwa hiyo je, umemuita mara ngapi ili akurehemu? Hiyo ni hiyo jina tu peke yake iliyoitwa na Bartimayo akapona, macho yake akafunguka. Alikuwa amezaliwa kipofu tangu utotoni. Na hiyo jina ni ile ile ambayo tumepewa. Je, unalitumia mara ngapi? Unalitumia lini? Unalitumia vipi? Hiyo ni opportunity ambayo tumepewa. Ukiwa katika hali yako, hata ikiwa namna gani, unaliita lilo jina, mambo yanabadilika. Ni imani tu. Je, wale ambao hawajaokoka wanaweza tumia lilo jina? Wakiliita tu. Sio ni jina imepeanwa, lakini sisi ambao tofauti ya mtu ambao hajaokoka na mtu ambao ameokoka ni tofauti. Wewe umeokoka, umepachikwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Una ufunuo mkubwa kuliko yule ambao hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaokoka, wewe umeokoka, umepewa nguvu, umefunuliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Wacha tuende katika kitabu cha Warumi. Warumi kifungu cha 11. Tuone Warumi, Romans. Warumi. Neno Biblia inasema hapo, inaongea kuhusu ile kupachikwa kupitia kwa grafting. Ukitaka mmea ambao ulikuwa hauna matunda ambayo yanastahili, unabadilisha mbegu ili matunda yapatikane ambayo mazuri kwa grafting, kwa kupitia kwa grafting. Si ni kupachikwa? Tuende kitabu cha Warumi 11. Waroma 11, Romans. Tuone hapo. Yesu alikuja ili tupachikwe ndani yake, ili yale ambayo tulikuwa tuwezi tuweze. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yale ambayo tulikuwa tuwezi zaa atuwezeshe kuzaa. Yale imani ambayo tulikuwa hatuna tupate imani. Ushindi ambao ulikuwa hatuna tupate ushindi. Ule upungufu tulikuwa tunao atuondolee huo upungufu. Bwana Yesu asifiwe. Romans. Umefika 11? Romans 11. Warumi 11. Warumi 11.
Maisha ni 12 kuanzia mstari ya kwanza. Tutasoma 11 mwisho, baadaye tusome 12. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai katika takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tujue mapenzi ya Mungu, sisi tujitoe kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu vile alitolewa dhabihu pale msalabani, nasi mpaka tujitoe kama dhabihu ya utakatifu, ili tuwe na uwezo wa kutumia jina la Yesu. Ukijitoa dhabihu kama Yesu vile alijitoa dhabihu ya utakatifu, tusamehewe dhambi, nawe bado unahesabiwa kuwa na uwezo ule Yesu alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa uwezo wa yale Yesu alifanya. Kama alituliza bahari, hata wewe una uwezo wa kutuliza ukijitoa kama dhabihu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo bado kuna kujitoa nini? Dhabihu ya utakatifu. Unaweza tuliza bahari yoyote, mawimbi yoyote unaweza tuliza ukijitoa kama nini? Ukijitoa kama dhabihu ya utakatifu. Utakatifu ni kuwa mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika hiyo nini? Yale maandiko tulikuwa na 11. 15. Tuanzie mstari wa 12, 11, 12. Lakini nasema na nyinyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadiri mlivyo mtume wa hiyo ni kifungu cha 11. Tuangalie mstari, tusisome sana, twende moja kwa moja. Biblia hapo inasema tulikuwa tunazaa matunda ambayo yalikuwa hayapendezi mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 15 mpaka 24. Romans 11:15-24. Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Mstari wa 16. Tena malibuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lolote na chini litakuwa takatifu, matawi yayo kadhalika. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa na wenye mseituni mwitu ulipandikizwa katika juu ya matawi yake, au ikiwa yajisifu, si wewe ulichukuanye shina, hadi ni shina ilikuchukualo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipachikwa ndani ya mti, Ni ule mti la samani ndiyo inajivunia, sio jani. Bwana Yesu asifiwe. Tukipachikwa kwa Yesu, Yesu ndio anajivunia kwa sababu ndio shina, ndio shina. Tunapachikwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ikatupea tunda la mwituni, mzabibu wa mwituni. Ikichukuliwa majani kutoka nje ije pachikwe, lipi la kujivunia? Sio ni original, ile inapachikwa. Yesu ndio anajivunia kwa sababu watu wake wameshajua wakipachikwa juu yake wanakuwa na nguvu na uwezo ule wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Wakristo na kama tunataka tuwe na uwezo, inabidi kila wakati tuwe tumwambia Mungu, tunataka kuunganishwa na wewe, tunataka ushirika na wewe, tunataka nguvu zako, tunataka uwepo wako, tunataka nguvu zako, na hakika Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kupachikwa ndani ya Yesu? Wangapi wanataka kupachikwa? Nataka nipachikwe ili tuwe tunazaa matunda yale ambayo tulikuwa hatuwezi. Zile nguvu ambazo tulikuwa hatuna, tupewe hizo nguvu, tupokee hizo nguvu, kwa sababu ndio shina chetu, ndio the main stem. Ukishapachikwa kwake unakuwa na mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu ni wa muhimu wakati wote. Jina la Yesu ni la muhimu. Ukiwa katika hali yote unaliita lilo jina, kwa sababu umeshapachikwa ndani yake. Ukishapachikwa ndani yake, hata utamke jambo gani anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata liwe ngumu. Wajua hata likiwa ngumu namna gani, waweza kosa kuona na macho imetendeka, lakini katika hali ya kiroho imetendeka. Ni wakati wa kuona na macho haijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Mwachie Yesu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwa hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni jambo gumu namna gani, bora uliite lilo jina. Hata kama ni mtu wako mgonjwa namna gani, liite lilo jina. Hata kama unaumwa namna gani, isebu. Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa naumwa, na wimbo ikaja tu, Isebo, nikaanza kuimba Isebo, ebo, Isebo, Isebo. Lakini na focus, wakati unasema Isebo, na focus Yesu mwenyewe. Hata na mwisho at the end of the day nakuta nimepona kwa sababu Isebo. Mungu wetu anaweza. Usione jambo gumu ukiliita jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Si inatosha. Sisi tuliite lilo jina katika hali zetu.